Ni Erasmi TV na mimi ni Christian Michael, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Kesho ni dabi ya Kariakoo, na kama unavyojua dabi ya Kariakoo inakuwa na watani wa jadi wawili, mmoja Simba, mmoja Yanga. Na hapa niko mtaani, nataka nipite pite katika mtaa alafu nione nitakutana na shabiki wa aina gani, atazungumzia yeye kuhusiana na dabi, maana kuna mmoja ni mnyonge kidogo katika mechi zilizopita na kuna mmoja amevimba kidogo. Bwana, ushapasuka game ngapi mpaka sasa hivi bwana?
Kupasuka wapi? Mimi sijapasuka.
Lakini si mshakutana na mtani wako amekupasua mara 4 mfululizo.
Aliotea tu, yani kama tu alienda kulala kwenye kaburi la babu yake, alivyoamka akajikuta kama mtu amefufuka, kumbe ni marehemu tayari bado.
Haya maneno yanakutoka mwenyewe kwenye kinywa. Sasa yote 9 10. Kesho usiku wa deni au kwa huku kucha. Tarehe 8 hiyo hapa kesho kwa Mkapa.
Moto utaungua.
Moto?
Utaungua.
Moto?
Utaungua na mafuta atajikaanga.
Wacha bana maneno yako bwana. Haya, nipe tathmini ya mchezo kesho. Itakuwaje? Ipoje?
Kifupi mechi yangu mimi kwa sababu siwezi nikazungumzia, yani siwezi nikasema sina pressure kwanza kabla ya yote. Yaani timu yangu mimi sina pressure. Nina uhakika na timu yangu na kile ambacho nakifanya. Unaona? Pale ni ubaya ubwela. Yaani kila siku ubaya ubwela, na lazima safari hii unaenda kuwafanya nini? Unaenda kuwagharimu. Mwisho wa siku ndio ambacho kimewaponza.
Samani kidogo. Hii kampeni ya ubaya ubwela ilikuwepo tangu.
Yeah.
Tukaona dakika za jioni. Dakika za jioni kabisa mtu kajiweka pale.
Hiyo ni sehemu ya mchezo. Yaani kwa mchezaji mtu yote anayejua football aweza kumlaumu kijili. Ile ni kitu ambacho kinatokea hata ma professional player wanakuwa hivyo. Hata Ramos mbona alishajitupia sana. Tunakwambia kina Rudiger amejitupia sana.
Yote 9-10.
Yeah.
Kimchezo. Ukiangalia vikosi vyote viwili vya Simba na Yanga, makocha wa timu zote mbili.
Ndio.
Tunaona Yanga wana kocha mpya kutoka Singida amekuja Yanga. Simba Sports Club,
Semaga ametoka kwenye tawi lao, wamemchukua yule, sio kocha mpya. Wamemchukua kutoka kwenye tawi lao.
mimi samaki mchanga, mimi samaki mchanga mwenzangu pweza.
Wamebadilishana tu.
Mimi siwezi kukuingilia haya mambo ya kusema kwamba sijui wamemchukua kwenye tawi, sijui kwenye mti, sijui mimi siwezi kujua.
Okay. Wamebadilisha tu, pale hajanunua yule, wamebadilisha tu kutoka A kuja B au kutoka B kwenda A.
Sawa. Kimbinu ukiangalia kikosi cha Simba na Yanga
Yeah.
unaonaje wewe?
Mimi kwa upande wangu nazungumzia timu yangu. Yaani kiufupi mimi sina pressure yoyote. Alafu ukianza kuangalia kwa sababu kwa msimu huu mimi sina pressure, hakuna timu ambayo ni tishio kwa hapa Tanzania na hata Afrika Mashariki, na sio Afrika Mashariki yenyewe, duniani kote kama Simba Sports Club. Ubaya ubwela. Unajua ubaya ubwela?
Ubaya ubwela si ndio ule ambao ulikurudia wewe dakika za jioni kabisa.
Yaani
Sasa si ndio kaa ubaya alafu ubwela jioni kabisa.
labda nikwambie kitu kimoja mtangazaji, ni kwamba sisi kauli mbiu yetu haijawahi kutusaliti hata siku moja. Sio kama nyuma mwiko. Nyuma mwiko anakuambia unaifungaje na wanafungwa. Gusa achia twende kwao na kwao wameenda kwao wametoka takafu. Si unaona? Yaani maneno yao wanayaunda wenyewe wanawagharimu. Sisi ubaya ubwela haujawahi kutumiza hata siku hii, hata siku moja. Hakuna kauli mbiu ambayo inaanzishwa na Simba ikaturudia sisi. Lakini kurudi kwa watani wetu. Unaifungaje sijui? Mwisho wa siku kaanza kusema ngoma ifungiwe tuitakiwi.
Bana, tunaweza tukakesha hapa.
Sijui gusa achia twende kwao, wamegusa achia wameenda kwao hapo atakapo.
Tunaweza tukakesha kaka hapa tukaongea.
Okay, twende.
Maana watu wa Simba bwana nyinyi, bwana watu wa Irogo hii mna mdomo mrefu lakini dakika 90 chali miguu juu.
Yeah. Hatuna mdomo. Hakuna kitu kama hicho. Mimi kwa kesho nakwambia tu naingia uwanjani nikiwa na lengo hili. Lengo langu namba 1 ni kuchukua point 3. Na lengo langu namba 2 ni kutangaza ubingwa mapema sana juu ya mtani wangu. Sina kitu cha kupoteza.
Kwa hiyo kesho unatangaza ubingwa kaka.
Naenda kutangaza ubingwa, yani kesho ni mechi yangu ya kutangaza ubingwa. Alafu yani ni mechi ya kutangaza ubingwa, alafu ni friend mechi yangu kwa ajili ya kujiandaa na nani? El Masry, mechi inayofuata.
Kwa hiyo mechi jamani, wenyewe mmesikia anachokizungumza. Wenyewe mmekisikia kabisa anachokizungumza, anasema kwamba game ya kesho tarehe 8 ni friend mechi kwa ajili ya kujiandaa na Al Masry. Sasa mimi sitaongea, tutasoma comment hapo chini. Maana Erasmi TV na watu wengi sana, tutasoma comment hapo chini. Bana amesema kwamba game ya kesho ni friend mechi kwa ajili ya kujiandaa na Al Masry, na ndio mechi ambayo anatangaza ubingwa. Lakini bwana kaka samani bwana. Samani bwana kaka. Samani bwana. Afadhali bwana. Bafu lishapata muogaji sasa. Hapa samani, mimi naitwa Christian Michael wa Erasmi TV na hapa tunakwenda moja kwa moja. Nimekuona una jezi bora kabisa ya msimu. Japo dakika chache tu.
Unatuambiaje kuhusu mechi ya
Yaani hatoki, ushindi wake sare na sare yenyewe sijui kijola atafute wapi.
kwamba
Hatoki mapema. Yes, kaja mazoezini na moyo wake kuiba jezi, kuiba bipsi, yaani huyo hatoki.
waliiba bipsi
Sio wale mtuma mwewe.
wewe? Bwana usiniambie bwana.
Mtandaoni hujaona? Yaani wewe kesho hatoki mapema tu. Nzengeli ndani, Dube ndani, Dube sio striker, Dube ndani, kesho ndio tunamaliza mambo yetu.
Dube nani Zingeli mzee wa kuchomekea hivi.
Kwa si mambo mengi ya nini? Kesho mapema tu. Yaani saa 1 ndani ya alama tu shafu tu. Tupo pale tunaangalia mpira.
Lakini hujaniambia unaitwa nani bwana?
Mimi bwana anaitwa Omar.
Unataka kuniambia kwamba kesho
Yaani mapema tu shafu tu. Yaani ushafuta hajashosha vizuri, naangalia wanaangalia watu wa mpira. Na timu na klabu, Simba klabu sio timu.
Simba ni
Klabu sio timu. Timu ya mpira haiwezi kajengwa hata siku moja. Timu ya mpira haijengwi. Sawa. Timu ya mpira inafanywa maboresho.
Maboresho haijengwi yani,
Haijengwi. Sasa timu inajengwa
sio ukuta ule bwana.
au kesho mapema, yani mapema tu. Yaani muda kama huu watu na magari ya kwenda.
Kwa hiyo daku kesho mnamla Simba.
Daku namba daku yetu tunalo pembeni, goli la kwanza tonge moja. Yaani na goli zangu ndogo nimempiga 7.
Bana. Goli chache?
Nakwambiaje?
7.
Goli chache?
7.
Kazi kwako mzee mwenzangu.
Nakwambiaje? Barafu litaganda juani kesho.
Barafu itaganda juani.
Barafu litaganda juani kesho.
Bwana, hebu jibu mapigo kwanza.
Yaani mimi nakwambia hivi, subiri kwanza.
Ngoja jibu mapigo kwanza.
Alishaongea nini? Ni timu gani ambayo inashutumiwa kwa uchawi? Imepigwa faini Azam Complex, watu wa kujidunga hao. Hao ni watu wa kujidunga.
Kaka, mbona kama unarudisha mpira kwa kipa hivi?
Babu, kwani hujui? Yaani ngenga za kitaa kila kona unapoingia kuna mihuri, kuna CCTV kamera za Azam TV. Ishawa nasi. Wakapigwa fine. Imekuwaje? Mashindano ya nini? Huo moyo si ni wa kwao wenyewe, wanajua wao. Ni mambo yao tu ndumba, kina mpira wako wapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe kesho unampasua huyu?
Mimi kazi yangu nimekwambia ile ni mechi.
Subiri, usio kampasua kweli sasa. Huyu amefunga na soka.
Yaani mechi yangu hiyo kesho mimi nakwambia hivi.
Kaka, mbona ugomvi wa maneno unatokana na panga?
Nakwambia hivi.
Subiri kidogo, usio kampasua bana.
Mimi kesho sina pressure yote, nina mpanzo.
Elie Mpanzu, Volcano, mapiga ngeno yeno, aleni yeno.
Volcano. Puu. Anaitwa Volcano. Puu, analipuka.
Ba.
Unaitwa magma. Yaani ile magma.
Bana, anakaa akasoma soma geography kidogo. Bana, hebu
Namwambiaje? Ngoma ya mtoto aike. Yaani ngoma hiyo ambayo sana mwisho wake upasuka. Afu mtoto halali na pesa.
Bwana wewe.
Mtoto halali na pesa ni kesho mapema. Nimembutua mara 4 huyo.
Toba, subiri kwanza. Umembutua mara ngapi?
Na kwanza ajisikie hapa kajiweke.
Hapa.
Yaani asipomfunga mimi atajiweka.
Bwana.
Yaani nitamchezea chezea mwisho wa siku atachukua mali atajiweka.
Bwana. Mimi ngoja nikunje nne huku nimesimama. Unasema kwamba
Huyo lazima kisha ajiweke. Nikimkosa mimi nitamchezea chezea atachukua mali atajiweka mwenyewe. Kwani je alifanya nini kwa Kijili? Kijili kajiweka mwenyewe. Kijili kajiweka mwenyewe. Ndio zile mwisho wa siku atajiweka. Huyu hana chochote.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Ushawahi kuona mtu anaenda chooni anacheka? Hawa ni choo changu.
Kwa hiyo ni choo chako. Ndio maana wamekupiga mara 4 mfululizo.
Ni choo changu. Yaani nakwambia hicho ni choo. Sio, yaani sio kwamba sio kwamba amenipiga
Jamani nimekupiga mara 4.
Yaani sawa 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 choo chako, lakini ndio maana wamekupiga mara 4 mfululizo.
mara 4 mfululizo. Nakwambia hivi, ile ni kama tu mtu yaani umelala, unaota unakuta umenyanyuka, jamaa mtu amelala alafu umeamka, anabeba mkeka wake tu, alafu haelewi. Ni kwamba tu ameshanikuta tu mimi nishavurugwa. Nilikuwa siko vizuri.
Hapo ulikuwa vizuri kwa ulikuwa wapi?
Nilikuwa siko vizuri. Sasa ndo nikwambie sasa, safari hii ndo utajulikana ni nani mbabe. Niambie, ubabe wangu nimeuzisha toka kimataifa. Hawa bado wanavaa nini? Wanavaa pampers.
Kwamba subiri. Kwamba wewe baba wako umeuzilisha wapi?
Yaani nimeuzisha hadi kimataifa.
Kimataifa. Wewe uko robo finali, si ndio?
Bado nipo huko.
Robo finali.
Bado niko, uliza wenyewe wako wapi?
Sasa lakini dabi
Na kimataifa unacheza kombe gani?
Shirikisho.
Shirikisho kombe gani? Mimi shirikisho nimeingia finali, upo wapi?
Sasa umeshacheza.
Finali hujawahi kuionja.
Sasa umefika wapi sasa? Kwani umecheza Sasa umevaa nini?
Finali nimegusa medali nimevaa. Wewe medali hata kama unayo.
Umevaa nini?
bana yote.
Na mimi kipindi changu nishavaa kwa wakati wangu.
Bana yote.
Imebaki story.
Bana dada.
Ila mimi nataka kuzungumza kitu kimoja, naomba usikilize.
Kuna shabiki wa Yanga lakini pale dada tungepata sauti yake jamani.
Nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi, subiri sasa nikwambie, nataka nimkaange huyu. Unajua kwa sisi kuna mafuta fulani tunaita mafuta ya mawese.
Dada.
Unavaa mafuta ya mawese?
Mimi sifahamu bwana, hebu nifahamishe bwana.
Haya mafuta ya tikiti.
Hiyo labda nakwambia hivi.
Haya mafuta ya tikiti wao waha. Yaani wao wote Simba.
Labda nikwambie hivi. Labda mimi nakwambia hivi. Kwa kilugha cha kwetu huko Mbeya huko.
So bongo kuja da.
Tunakwambia hivi, koma Messi hawana wende ketari.
Bwana we bwana, maana yake kwanza heshima yako.
Koma Messi hawana wende ketari.
Asante sana ndugu yangu.
Unafahamu chochote kuhusu tarehe 8 kwa hapa Dar es Salaam?
Na kwa Dar es Salaam bwana, jambo kubwa linaloendelea kwa sasa hivi ni dabi ya Kariakoo.
Dabi?
Ya Kariakoo.
Eh bwana, upo pande gani mzee?
Mimi bwana ni mwananchi.
Wananchi!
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 Tena nakwambia ukweli ya kwamba tunakumbushia kwenye zile 5 na 2 za msimu uliopita, na tunaenda kupiga pale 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 pale.
Ehe. Yaani kwenye mshono pale.
Kwa hiyo bwana, pale pale
Yaani ngoja kwanza samahani. Yaani
pale pale kwa awamu nyingine na kombe tunachukua,
aha. Kaka.
na kombe tunachukua.
Nakwambia hivi.
Bana, kaka.
Mwambie huyu, mwambie huyu.
Nakwambia hivi. Nakwambia hivi. Ushamuona chizi akiona jalala jipya huwa anafurahi sana. Yeah.
Kwa sasa Yanga wapya.
Sasa wale sasa sisi tunakwambia yani wale ni jalala jipya.
Yanga wapya. Jalala jipya.
Yaani ameshanichokoza, amenichokonoa. Mimi nimekwambia hivi.
Mimi sirudi hilo neno.
Kitu changu namba moja. Kitu changu namba moja kuelekea mechi. Waache wajikanyage. Ila anaenda kuvunja uongozi ndani ya klabu yao.
Unakwenda kuvunja, unakwenda kupasua.
Uongozi ndani ya klabu yao. Uongozi ndani ya klabu yao.
Kwa kuna mtu atamwagika kesho.
Yani kesho nafunga, naenda kuzifunga timu nyingi pale.
Yani ina maana mshahara, yani sikukuu ya Idi mshahara hana mtu pale Yanga.
Watu watakosa futari kesho, hawali futari.
Subiri, yani ina maana kwamba kaka, unapoenda kumfukuzisha mtu kazi kesho, maana yake ni kwamba mshahara, yani sikukuu
Nakwambia kesho futari hailiki. Futari hailiki, hakuna kufuturu.
kesho atafuturu tu. Kesho kutwa mechi baada ya futari.
Hakuna kufuturu. Sasa nikwambie hivi, basi daku haitoliki.
Bana kwanza.
Daku haitolika.
Yaani mimi nakwambia huko upande wa pili dishi limeyumba. Hayo tunayosikia dishi limeyumba. Natoa chenga chenga, ndio maana naongea hivi.
Nakwambia hivi.
Mtandao haushiki.
Lakini yani mtandao ushiki.
Yaani halo unakatakata.
Yeye mwenyewe hapa anaweweseka. Kadri dakika, siku na saa zinavyokwenda, yaani moyo kidogo unataka kupasuka, maana nahofia, na ndio maana naongea hivyo.
Nakwambiaje? Kesho naomba foleni barabarani zisiwepo.
Hana lolote huyu.
Kwa sababu ambulance zitatawala sana kubeba watu wa nyuma mwiko.
Usiwadanganye watu bwana.
Yaani hospitali kesho zitakuwa yaani
Kwamba kesho
Usiwadanganye watu.
hospitali kesho naomba zisihudumie wagonjwa wengine.
Usihudumie.
Zikaacha tu kwa ajili ya kuhudumia watu wa nyuma mwiko.
watazimia.
Nyuma mwiko kesho wote.
Watazimia.
Sio kuzimia tu, mpaka kupotea. Yaani kesho ndo wanaenda kupoteana kabisa. Wale wazee bana.
Yote tisa, hebu tuzungumzie vikosi jinsi vilivyo kimpira sasa.
Wale wazee.
Ukitizama upande wa pili wa Simba na upande wako wewe wa Yanga. Yanga Africans sasa hivi ana mwalimu mpya. Simba Sports Club ana mwalimu ambaye ameanza naye msimu. Huoni kuna kitu kanaweza kakawa kagumu kidogo kwa upande wako kimbinu, lakini
Ndio hamna, kwa sababu sisi ndo tunaongoza ligi, unaona bwana? Na ndo sisi ndo mabingwa, yani sisi tunatetea. Unaona bwana? Sasa huyu anayekuja kwanza kabisa sisi tunamzidi kwa point. Kuna point moja ambayo sio ataipata wapi huyu? Unaona bwana? Hata kama amalize kipolo vyake vyote ambavyo tunavyotegemea, lakini hawezi kufikia point hizi ambazo sisi tunazo. Na vivyo sikia ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja kwamba na hiyo kesho tarehe 8 tunakwenda kujazia hapo, ndo tunakuwa tumemwacha kabisa. Hiyo ndo inakuwa solemba kabisa.
ndio baba jini bye bye.
Hiyo ndo inakuwa baba Jeni. Yaani hiyo ndo huruma. Yaani hiyo ndo huruma. Kwa hiyo hapo alipo huyu jamaa anahangaika. Anavyosema hawa jamaa kutakuwa na ambulance nyingi, ina maana anamaanisha kwamba yani watu wake wale ubaya ubwela, ubaya ubwabwa.
Hebu subiri.
Sasa si unaona? Wewe unafikiri kwa nini huyu? Anaogopa kuvaa jezi yake mapema.
Naona kama jezi na mwenze.